Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, tuendelee kumshukuru tena kwa kukutana tena kwa tafakari zetu, mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Neno la Mungu daima, kama mzaburi anavyosema, ni taa ya miguu yetu, ndiyo inayotuongoza. Tafakari hii ni masomo yanayotuongoza ni ya Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa pili sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 12, na somo la Injili ni ya Luka sura ya 21 aya ya 5 mpaka ya 19. Leo tuanze tafakari yetu na somo la Injili. Lakini kabla ya tafakari hii, maneno machache. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa liturujia. Hii ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa. Jumapili ijayo itakuwa Dominika ya 34 ambayo tunasherehekea Kristo Mfalme. Mwaka wa Kanisa unaishia hapo. Na tunapoelekea mwisho wa mwaka wa Kanisa, lakini vile vile tunapoelekea ni wazi mwaka wa kawaida huu tuliozoea kuanzia Januari mpaka Disemba, masomo yetu wanaliturujia waliotuwekea Mama Kanisa aliyopanga masomo haya yanajaribu kutafakarisha vile vile kutafakari maisha ya baadaye, kutafakari baada ya maisha haya kutakuwa na nini. Kumbe tafakari hii ya leo, kati ya vitu ambavyo tutatafakari kwa pamoja, italenga juu ya hilo. Sasa nianze kwa kusoma Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 5 mpaka ya 19. Wakati ule watu kadha wa kadha walipokuwa wakingojea habari Wakati ule watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitna, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa taifa la Mungu, somo hili linatutafakarisha sana. Kwanza niseme kwamba somo hili kadiri ya mwinjili Luka ni somo ambalo Linatoka Injili hii ya 21, Injili ya Luka sura ya 21, ambapo ni takriban mwisho wa mafundisho ya Yesu. Mnakumbuka tulisafiri na Yesu. Yesu sasa ameshafika Yerusalemu na amekuwa akifundisha hekaluni kwa siku kadhaa. Anafundisha na wakati wa jioni anaenda kulala kule kwenye mlima wa Mizeituni kule, analala kule, anafundisha. Na ukiangalia kadiri hii ya somo hili, mara baada ya maneno haya, kimsingi baada ya sura ya 21 ya Luka, tunapoanza sura ya 22 ya Luka, tunaanza mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe naweza nikasema kadiri ya Luka haya maneno ni kama ya mwisho mwisho. Ni kama mwalimu anavyofundisha amefika mwisho wa silabasi yake, mwisho wa yale aliyoandaa kuyafundisha, kama ni mwaka mzima au kama ni muhula. Na kwa hiyo ni kama anafanya ufupisho, ni kama anamalizia. Lakini hata Yesu anapomalizia kwa maneno haya, ni maneno ambayo kwangu mimi naona ni mazito sana, ni kama dawa nzito, yani kama ile aloe vera ilivyo chungu mtu kukupa na kuinywa. Lakini Yesu kadiri ya utaratibu wake amekuwa anatoa kitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, ili kuwajenga taratibu mitume wake, na sasa anafikia mwisho, ndipo ni kama anawapa sasa dozi kali sana. Sasa katika hili tutaona hiyo dozi ni kali kivipi, lakini tuanze na hili hekalu la Yerusalemu. Kwanza tutafakari juu ya hekalu. Wapendwa, Yesu yuko hekaluni na watu kadha wa kadha wanaliangalia hekalu ni kama wanashangaa, lakini si ni mshangao wa kusema oh, tazama hili hekalu lilivyojengwa vizuri. Tunaambiwa lile hekalu lilikuwa ni zuri, labda kama yangelikuwa yani mambo ambayo ni maajabu ya kiulimwengu ambayo ni mazuri, kama tunavyosema kwa mfano jengo la Taj Mahal lililoko kule India ni kati ya maajabu saba ya ulimwengu, labda na hili hekalu hili lingelikuwa kati ya vitu saba ambavyo ni maajabu ya ulimwengu. Kwanza lilijengwa vizuri. Unajua hekalu la kwanza lilijengwa na Mfalme Solomoni, baadaye likabomolewa likaja kujengwa hili, na baadaye hata yule Herode akalitia nakshi nzuri sana. Na wanasema upande wa mashariki ambapo jua kama la asubuhi lilikuwa linatokeza hivi, lingeweza kupiga kama sehemu za hekalu, lilikuwa linang'aa hivi, kulikuwa kumeweka dhahabu dhahabu, kiasi kwamba hata mtu asingeweza kuona kwa macho, ni kama macho yalikuwa yanaumizwa hivi kutokana na ule mng'ao wake mzuri sana. Lilikuwa hekalu zuri sana, limepambwa kwa sadaka za watu. Maana yake nini? Watu walipokuwa wanakuja pale kuhiji, kusali, wanatoa vitu vinaenda vingine vinapamba hekalu hilo, vitu vya thamani na kadhalika. Kama nilivyoenda India kwenye sehemu moja India ya Kusini kule Tamil Nadu, ambapo Bikira Maria alitokea. Ukienda pale kuna chumba ambacho wanaweka sadaka za watu, watu wametoa maombi yao labda kwa mama Bikira Maria, wameponywa. Unakuta kuna dhahabu, kuna mikufu ya thamani kubwa sana, kuna malmasi na kadhalika, sadaka za watu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ile hekalu lilikuwa zuri zuri zuri. Alafu kitu kingine ambacho naweza nikasema, nirudie tena, kwa Wayahudi hekalu mambo matatu inabidi tuyafahamu. Cha kwanza, hekalu ndipo ambapo lilikuwa lina Mungu anawakilishwa au Mungu anaweza kupatikana katika watu wake. Ndiyo maana kila mwaka walikuwa wanasisitizia Myahudi popote alipo, na hasa Myahudi mwanamume, hata angelikuwa anaishi Afrika ya Kaskazini au Ulaya, hata ambapo angelikuwa anaishi, angalau mwaka mara moja alipaswa kwenda kuhiji kwenye hekalu hilo la Yerusalemu. Masinagogi yalikuwa ni mengi sana. Kumbe hekalu ni mahali pa kukutana na Mungu, kumwabudu Mungu. Kitu cha pili, hekalu ilikuwa ni mahali pa kutolea sadaka, zile sadaka za kuteketezwa. Kulikuwa na kitu kama altari fulani, sadaka za kuteketezwa ziko pale. Lakini kitu cha tatu, hekalu ni kama lilikuwa ni kama linawakilisha ulimwengu. Ndio maana mahali fulani kulikuwa labda wamechora nyota na kadhalika kuwakilisha mbingu. Mahali pengine wamechora vizuri sana kama maji kuwakilisha maji na vitu vingine. Ndio maana hata Yesu aliposema kwamba hekalu hili litavunjwa, maana yake ni kama ulimwengu mzima, ni kama watu wengine walielewa kwamba sasa ulimwengu unakwisha, kwa sababu hekalu lile ilikuwa ni kama linawakilisha ulimwengu.
Ni kama ulimwengu katika udogo wake, kitu kikubwa sana. Sasa tunajifunza nini? Yesu baada ya watu hao kusema kwamba oh, Mungu wangu, hekalu lilivyo zuri sana, au kama mtu anapita kanisa fulani, oh, kanisa hili zuri sana. Yesu anasema jiwe juu ya jiwe litasalia na litabomolewa. Na kweli mwaka 70 baada ya kuzaliwa Kristo, 70 baada ya kuzaliwa Kristo, hekalu hilo lilikuja kuvunjwa. Wayahudi waliasi dhidi ya dola ya Kirumi iliyokuwa inawatawala. Yerusalemu ikavamiwa, wakauawa watu wengi sana. Yule mwanahistoria aliyeishi karne ya kwanza ambaye alishuhudia, Josephus Flavius, anasema takriban watu 1,100,000 waliuawa. Na kuna mara anaandika anasema kwamba kulikuwa na mara ambapo ulikuwa unaona mto wa damu, watu wengi waliuawa mle hekaluni. Kwa Wayahudi ilikuwa kama ndio mwisho wa dunia. Lakini tunajifunza nini tunapotafakari juu ya mwisho wa maisha yetu, tunapofikia mwisho wa mwaka huu wa liturujia? Kwangu mimi kitu cha kwanza ni cha muhimu sana, yale maneno ya Yesu anapoambia kwamba hili hekalu litakuja kuvunjwa, alikuwa na maana fulani kwamba wewe na mimi, hata yale mazuri tunayokuwa nayo, vitu vya thamani tunavyokuwa navyo. Fikiria vitu vya thamani unavyoweza kuwa navyo, sijui majumba, magari, mwili wako unauona wa thamani, uzuri wako, kipaji chako, elimu yako, familia yako. Fikiria kitu chochote cha thamani kwa muda mfupi ambacho wewe unakiona ni cha thamani kwako. Haya yote ni mambo ya kupita. Na kama ni mambo ya kupita, tunapotafakari mambo yajayo baada ya maisha haya, wewe umejiandaje na roho yako? Na kweli mambo tunayokuwa nayo tunashuhudia kila siku, watu wenzetu wanakufa na sisi ni marehemu watarajiwa, ni wazi, yote tutayaacha, lakini tunaziandaje roho zetu? Yesu ni kama alitaka kuambia kwamba pamoja na haya yote mnayoona haya mazuri yatakwisha, na kweli ilikuja kutokea. Tunapotafakari juu ya maisha ya baadaye, tunapofikia mwaka wa mwisho wa liturujia, hebu tuwe makini, tusijidanganye maisha haya ni ya kupita. Tunapofanya shughuli zetu, ziwe za kiroho, ziwe za kimwili, lakini tuendelee kuziandaa roho zetu, maisha yetu na mahusiano yetu yawe mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi huwa natafakari na wakati mwingine nawashirikisha watu, nasema tungejua thamani ya roho zetu jinsi ilivyo na thamani, pengine tungeliyabadili maisha yetu sana. Lakini wakati mwingine tunachukulia kirahisi rahisi, kirahisi rahisi. Hebu tuwe serious, hebu tuwe makini kuziandaa roho zetu, hebu tujishikamanishe na Bwana. Kitu cha pili ambacho tunajifunza kwa Wayahudi kuhusiana na hekalu, niongee juu ya hili, ni heshima kubwa. Nimeongea vitu vitatu. Hekalu ni mwakilishi Mungu, ndipo angelipoweza kukutana na watu wao duniani hapa, kutoa sadaka, na ni kama uwakilishi wa ulimwengu. Vitu vitatu nimeviongelea. Heshima ya hekalu. Sisi hebu tuchukulie mambo ya kimungu siku hizi, baadhi ya watu naanza kuyachukulia kwa wepesi mkubwa sana. Sijui ni mazoea, sijui ni nini. Unaweza kwenda kama kanisani, labda akina mama fulani wanadeki kanisa, tena pale kwenye altari wapo wanapiga simu mfano, au wanaongea mambo yao kana kwamba yupo anadeki nyumba yake au chumba chake. Ni heshima ya namna gani? Watu wengine anaingia kanisani, labda unakuta labda na simu, labda yuko anachati. Umekuja kumwabudu Bwana kweli? Watu wengine wanaweza hata namna alivyokaa kibabe hivi, kana kwamba labda yeye ndiye Mungu na watu wengine basi sijui wakoje. Kwa nini tunakuwa hivyo? Inabidi tuliheshimu kanisa, ni mahali ambapo tunakutana na Mungu na tuwe na utakatifu. Wakati unaweza kwenda jumuiani tena, vitu ambavyo vinasikitisha ni wakati wa mageuzo, au wakati ambapo inabidi labda kwenye sehemu fulani tupige magoti. Mtu mwingine anaona hapa chini kupiga magoti nitachafua suti yangu au sketi yangu nzuri niliyoivaa, anabaki amesimama. Si kwamba na ugonjwa wote. Je, mambo haya matakatifu tunayapa kipaumbele kwa kiasi gani? Tu viumbe vya kupita. Hebu tumpe sifa Mungu na utukufu wake. Narudia kusema tumuombe Mungu atusaidie tutoe heshima ya pekee na tuweke juhudi ya pekee Kwa mambo matakatifu ya kimungu. Tusizoee hata kama padri unaadhimisha misa, wakati unaweza kuwa unaadhimisha, unadhani kitu nakifanya kila siku, unasali sala fulani, lakini maneno tu au pengine ukajisoma kufuta ni maneno tu labda haingii mpaka moyoni. Mtuombee tuweze kufanya mambo ya matakatifu kwa utakatifu wake kama inavyopaswa kuwa. Sasa tuendelee, tumalizie sehemu ya pili ambayo nimesema dozi ilikuwa kubwa. Yesu anapoendelea na maneno haya, dozi ilipokuwa kuja kuwa chungu kama dawa ya kwinini au ile aloe vera, mnakumbuka alivyowaambia kadiri alivyoendelea kusema haya maneno, akasema hivi: kutakuwa na ishara katika jua, mwezi na nyota, na dunia na mataifa yatahangaishwa na kadhalika na kadhalika. Naona? Alafu ndipo anawaambia kwamba na ninyi muwe makini. Muwe makini kwa sababu anasema hivi, baadhi yenu watafishwa. Fikiria, anawaambia wale wafuasi, na baadhi yenu mtakufa. Watawapeleka kwa wafalme, kwa maliwali, viongozi wa kiserikali wale, mtateswa. Na wengine kwenye familia zenu, anasema watawageuka. Na ndio tunayoyaona kwenye familia. Wakati mwingine mtu mmoja kwa mfano akiwa Mkristo, mwingine wanamtenga huyo mtu. Unaona? Hayo yote yalikuwa maneno ambayo bila shaka yaliwaogopesha wale wafuasi. Lakini anasema hivi, mstari wa 17, na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini hayo yote yatakuwa ni ushuhuda. Lakini mstari wa 18 anasema, lakini hata unywele mmoja wa vichwa vyenu hautapotea. Maana yake mmo katika ndani ya moyo wangu, mimi nipo pamoja nanyi, si kwamba mnapotea. Unywele mmoja ni kitu cha thamani ndogo sana, lakini mpo ndani ya moyo wangu. Na mstari wa 19 unasema, kwa uvumilivu wenu mtaokoa nafsi zenu, kwa subira yenu mtaokoa nafsi zenu. Na kweli haya yalitokea kama ilivyotokea kuvunjwa kwa hekalu la Yerusalemu. Mitume takriban wote waliuawa. Kati ya mitume 12 ni wazi yule Yuda aliyemsaliti Yesu alijiua, wakabaki 11. Yohana aliyependwa na Yesu ndiye alikufa, lakini mwenyewe alikufa kwa kupelekwa kwenye kisiwa kama mhalifu fulani hivi. Lakini mitume wengine 10 wa Yesu waliuawa. Haya maneno ya Yesu yalitimia. Sasa najaribu kujiuliza alipoambia kwamba na baadhi yenu watafishwa, lakini mimi nipo pamoja nanyi, sitawasahau, mpo ndani ya moyo wangu, na mkiwa na subira mtaziokoa nafsi zenu. Ndivyo ilivyo. Mitume kweli wameufia Ukristo, wamemfia Kristo, wamekuwa ni ushuhuda kwa Kristo. Nilikuwa najaribu kutafakari sisi ni kwa kiasi gani ni mashuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hivi pengine unakuta watu wengine tu wa Kristo, pengine hatujali mambo ya kanisa, kama nilivyosema, hata mambo matakatifu hatuyatilii maanani, neno la Mungu hatusomi mfano wakati mwingine. Ni kwa kiasi gani unatumia muda wako kwa mambo ya kimungu? Kati ya masaa 24 au kwa wiki nzima, mfano chukua Jumatatu mpaka Jumamosi, kati ya shughuli zako unazofanya, biashara, kazi, kilimo na kadhalika, ni masaa mangapi unayatenga kwa ajili ya Mungu? Sasa naweza nikasema kanisa Katoliki kwa sasa hivi katika nchi kama ya Tanzania tuko na amani kubwa tu, hatujatikiswa. Hatujatikiswa, sio kwamba naomba tutikiswe, hapana, hatujatikiswa, tuko na amani kubwa. Kama Mungu tunalegea hivi katika hali hii, ikitokea kwa mfano mtikisiko wa mauaji ya Wakristo, tutahimili kweli? Nakumbuka kipindi fulani makanisa yanalindwa, sijui tutavamiwa na kadhalika. Korona imekuja, watu wengine hawaji kanisani, wanaogopa watakufa kwa korona. Ilikuwa ni kama kitu kidogo tu, kama glasi ya maji. Hatujapewa vidonge vizito kama walivyopewa hawa mitume. Hata moja ya 10, hata moja ya 100 ya mateso ya mitume waliyopata hatujapata. Lakini kwa nini tunalegea hivi kwa mambo ya kimungu? Maisha yetu ya sasa yana uhusiano mkubwa na maisha ya baadaye tutakayokuja kuyaishi. Yale maisha ya ufufuko, kama nilivyosema kwenye tafakari yangu iliyopita Dominika ya 32, ambayo roho zetu zitaungana na miili yetu, tutakuwa na miili ya utukufu.
Lakini kwa wale ambao walijishikamanisha na Bwana Yesu, kama Danieli anavyosema, basi tutaishi milele, tutapata heshima kwa Mungu. Lakini kama tumeenda kinyume, itakuwa ni aibu yetu milele. Danieli anaandika. Mpendwa ndugu yangu, tuombeane, tuendelee kutafakari maisha yetu yatakuwaje ya baadaye. Tuendelee kutafakari maisha yetu sasa hivi yakoje, na tujishikamanishe na Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombeana. Ulimwengu huu unapita, sisi wenyewe tutapita. Hakuna atakayedumu milele hapa duniani. Tuwe watu wema, na tunapoelekea mwisho wa mwaka wa liturujia, tuendelee kujishikamanisha zaidi na zaidi na Mwenyezi Mungu. Na kwa kumalizia mwezi wa 11 na kuwaombea ndugu zetu marehemu, tuendelee kuwaombea. Ni jukumu letu la kiroho kufanya hivyo. Nikutakie neema na baraka, tuendelee kuombeana na Mungu azijalie roho za marehemu zilizoko toharani zipumzike kwa amani. Na kutakia neema na baraka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.